Hello my friends, my good fans, to my people, how are you? Ni mko aje? Mimi niko poa, hope pia nyinyi mko poa penye mko. Welcome to my channel please. Kama huja subscribe, ninakuomba subscribe tu tafadhali, na kila kitu itakuwa sawa. So my people, jana nimekuwa kwa live ya Salim Realty. Jana Salim alikuwa anatoka mlimani kuomba, na katika ile harakati ya kwenda nyumbani akasikia sauti za watoto na ni kama wanadhulumiwa. So kufika karibu, akasikia kweli hao watoto wanadhulumiwa kingono, watoto wadogo wanadhulumiwa kingono, wengine wanapigwa, yani wananyanyaswa, wanapitia mateso kule msituni. So Salim alipigia Fanderango na Eli simu wakakuja na wakaanza kufanya search hapo msituni, wakakutana na mtu mmoja ameuawa, ametolewa kichwa yote na ameuawa. Wakaendelea na search, wakakutana na jangili mmoja ambaye alikuwa na wale watoto, na mtu ambaye alikuwa na watoto alikuwa huyu jangili mkubwa ambaye ni ndugu ya Futsubishi ambaye anajiita Jakabi. So hawa watoto alikuwa amewakidnap, anawapeleka TZ. Na imagine ni watoto walikuwa wengi mno, almost 300 to 400 children. Lori tatu inabeba watoto wangapi? Three lorries of children, my people. Lori tatu ya watoto inapelekwa TZ. Na my people, hizo malori zinaenda kupitia kwa hizi barabara zetu za Kenya hizi. Eh? Hakuna security Kenya saa hii. Kenya saa hii inaangamia upande wa security, no security. Na ukipata ofisa tu wa kusaidia, maofisa wanataka pesa, wanataka hongo. Eh? Saa hii hakuna mtu ofisa anajua maisha ya Mkenya. Saa hii hakuna security inawekewa Wakenya saa hii. Saa hii ni mtu mwenyewe kujipigania. Sure. But I thank God, hao maofisa walimaliza wakafuata hizo lori. Walikumaliza wakazifuata. And wacha tuombe kila kitu kitakuwa sawa na watapata hawa watoto. You can imagine almost 3 to 400 children wamekidnapiwa, wanapelekwa TZ. Hatujui wanaenda kufanyiwa nini, hatujui ni sacrifice, hatujui wanaenda kuuzwa, hatujui wanaenda kutolewa viungo vya mwili, hatujui what is going to happen to those children. Ni Mungu tu sahi asimame na sisi na watoto wetu. Si kuzuri Kenya. Kenya si kuzuri upande wa security. And yet we have the all over the policemen. Tuko na watu ambao wamejiita wako katika kitengo cha usalama kwenye serikali ya Kenya, but they are not working. Watoto 300 wanakidnapiwa sure, na wataenda kupita kwenye hizo barabara na hizo malori, and still traffic police watawasimamisha wachukue hongo na wapite. Kenya tumeisha. Unapata hadi jangili amevaa nguo ya polisi. Wanatoa wapi kama sio kushirikiana na hao mapolisi? Zinatoka wapi? My people, ni maombi tu. We just need to pray to this country. We pray to this country Kenya. Hakuna usalama. Majangili wametawala, wanaua watu vibaya, wanakidnap watoto wenye hawana makosa, and they are doing all sorts of evil. Let's hope hao watoto wanaenda kupatikana. Hao watoto wapatikane na tutashukuru Mungu. Si kurahisi. Majambazi, majangili. Yaani sasa ni Alshababu imeingia. Yaani tuseme tu ni Alshababu. Wanaua watu, wanakidnap watu, wanawafanyia chenye wanataka. Marisasi sasa wako nazo, mabunduki, mapistola, ma AK-47 hizo maani zile masilaha kubwa kubwa za watu serikalini. Where do they get them? Wanazipata wapi kama sio kwa mapolisi? Wanazipata wapi kama sio connection na serikali ya Kenya? Na wanapewa na nani kama sio hao maofisa wanashiriki na hao majangili? Wanazitoa wapi?
So my people, tuombe tu Mungu hao watoto wapatikane. Siku rahisi sure, siku rahisi, siku rahisi. Let's pray to our Kenya. Let's pray to our Kenya please. Siku rahisi. Watoto lori tatu, lori tatu wamekidnapiwa. Hey, it's not a joke, my people. We, subscribe to my channel please. Bye bye.